Makombora ya Iran yaipiga Tel Aviv. Trump atoa onyo kali kwa wanajeshi la Iran, na Uingereza yatuma ndege za kivita Qatar. Dunia sasa inaangalia kwa hofu hatua inayofuata.
Having the strength.
Mvutano katika Mashariki ya Kati unaendelea kuongezeka huku Irani na Israel zikiendelea kubadilishana mashambulizi ya kijeshi. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za kimataifa, Iran imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi ya makombora ya ballistic yakilenga mji wa Tel Aviv pamoja na maeneo ya katikati ya Israel. Baadhi ya makombora hayo yanatajwa kuwa ni aina ya Khorramshahr, silaha nzito ambayo wataalamu wa kijeshi wanasema inaweza kubeba kile kinachoitwa cluster warhead, aina ya kichwa cha kombora kinachofunguka angani na kusambaza mabomu madogo madogo mengi katika eneo kubwa. Makombora hayo yanatajwa kulenga shabaha maalumu, huku baadhi yake yakiripotiwa kupenya mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha milipuko mikubwa ya moto katika baadhi ya maeneo ya Tel Aviv, huku jeshi la Israel likisema mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kuizuia sehemu kubwa ya makombora hayo, ingawa baadhi ya maeneo yameripotiwa uharibifu wa majengo pamoja na majeruhi. Lakini wakati mashambulizi hayo yakiripotiwa, kauli kali zimeanza kusikika kutoka huko Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa ujumbe mkali kwa wanachama wa IRGC, jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran, pamoja na wanajeshi wa Iran. Trump amesema wanajeshi hao wanapaswa kuweka silaha zao chini, akisema wale watakaoacha kupigana watapewa usalama na kinga kamili. Wale watakaoendelea kupigana wanaweza kukabiliana na kile alichokiita kifo kilichohakikishwa kabisa. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa kimataifa, huku uwezekano wa Marekani kuingia moja kwa moja katika mgogoro huu ukiwa hali itaendelea kuwa mbaya zaidi. Wakati huo huo, video nyingine iliyosambaa sana mitandaoni inaonyesha tukio lililotokea ndani ya Oval Office katika ikulu ya Marekani. Katika video hiyo, viongozi wa dini ya Kikristo wanaonekana wakimzunguka Rais Trump na kumwekea mikono wakimwombea hekima, ulinzi na mwongozo katika kipindi hiki ambacho mvutano wa kimataifa unaendelea kuongezeka. Baadhi ya wachambuzi wa siasa wanasema tukio hilo linaonyesha presha kubwa inayowakabili viongozi wa dunia wakati maamuzi mazito ya kijeshi na siasa yanapokaribia kuchukuliwa. Na huko Uingereza, kwa upande wa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema mgogoro huu wa Mashariki ya Kati unaweza kuendelea kwa muda. Starmer amesema serikali yake inachukua hatua za kulinda raia wa Uingereza pamoja na maslahi ya taifa hilo katika eneo hilo. Kama sehemu ya tahadhari hiyo, Uingereza imetuma ndege za kivita aina ya Typhoon nchini Qatar, hatua inayolenga kuimarisha ulinzi wa washirika wake pamoja na kulinda miundombinu muhimu katika eneo la Ghuba. Hatua hiyo inaonekana na baadhi ya wachambuzi kama ishara kwamba mataifa makubwa yanaanza kuongeza tahadhari za kijeshi huku yakiacha mlango wazi kwa juhudi za kidiplomasia. Na sasa tunamaliza mimi na wewe. Unadhani hatua hizi za kijeshi kutoka Iran, wa Marekani na washirika wao zinaweza kuzuia vita kubwa au ndizo zinaongeza hatari ya mgogoro huu kupanuka zaidi? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment. Charles.